Kitabu cha Mwanzo sura 2:18 tunasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 2:18, neno la Mungu nasema hivi. Nani amepata? Mwanzo 2:18. Soma nguvu. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunapofundisha juu ya ndoa, tunafundisha kwa malengo matatu makubwa. Cha kwanza, tunapofundisha juu ya ndoa kwenye ibada za ndoa, tunafundisha à l'intention wale watu ambao watafanya ndoa ile siku. Jambo ya pili, tunafundisha à l'intention ya wajene ambao wako wanajiandaa kulunga kesho. Lakini mara ya tatu, objectif ya tatu, tunafundisha à l'intention ya makuple zote ambazo zimesha kuwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna aina tatu kubwa ya ndoa. Aina ya kwanza ya ndoa inaitwa mariage civil. Aina ya pili ya ndoa inaitwa mariage coutumier. Na aina ya tatu ya mariage inaitwa mariage spirituel wala religieux. Mariage civil ni mariage ambayo inafanyika kwa leta. Tunaifanya kulingana na sheria ya nchi kwa nia ya kumruhusu leta encadrer ile ndoa pia na wapatie haki zao. Bwana asifiwe sana. Jambo ya pili, ndoa ya aina ya pili inaitwa mariage coutumier. Mariage coutumier ni mariage gani? Ni ile tunaita tena dot. Dot ni zawadi ambayo jamaa ya mwanaume inapeleka kwa familia ya mwanamke. Kwa nini? Ni kama zawadi ya kuambia kwamba mlituchungia kado ya mzuri, na sasa sababu ya hii kado mlichunga, tunakuja kuleta shukrani. Mumpigie moya mikono, anaingia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aina ya tatu ya ndoa ndio yenye Gedeon akifanya leo, inaitwa mariage religieux. Inaitwa tena mariage spirituel. Hii le couple prend l'engagement d'obéir aux lois divines relatives au mariage et permet que le mariage soit scellé par Dieu. Watu wanapokuja kanisani kufanya ndoa, couple wanakia kamata engagement mbele ya Mungu kusema ya kwamba tutaheshimia sheria zote za Mungu zinazohusiana na ndoa. Lakini pia na ndoa inakia kuwa sele na Mungu. Mungu anakia ianzisha, Mungu anaweka muhuri kusema tangu leo mimi nabakubali kama bibi na bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Les raisons bibliques du mariage. Somo yangu iko nasema juu ya les caractéristiques d'une bonne famille. Ziko masababu katika Biblia zilizofanya Mungu aanzishe ndoa. Aanzishe ndoa. Kitu cha kwanza, c'est pour résoudre les problèmes de la solitude. Adamu alikuwa peke yake, na wakati alikuwa peke yake, Mungu akasema nitamfanyia msaidizi. Mwanaume yoyote mwenye hayaoa, Ule mwanaume iko peke yake, lakini anapooa anapata msaidizi. Msaidizi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Adamu alikuwa peke yake, lakini alipopata Eva akasema huyu ataitwa mfupa wa mfupa wangu, nyama ya nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini deuxième raison biblique ya ndoa, c'est pour avoir une aide semblable. Kupata msaidizi wa kufanana naye. Itakauliza Marie umwa mwenye kwa hapa, eske mnafananaka na bibi yako? En réalité Biblia inaposema aide semblable, Biblia hayaongelea batu wenye sura zinafanana. Hapana. Lakini Biblia ikiongelea juu ya aide semblable, ni mtu mwenye amekuja ndani ya maisha yako, lakini ni mtu mwenye kimawazo mna mawazo moya. Aide semblable wa mtu ni mtu mwenye anakia mtosha chini na kumpandisha yulu. Aide semblable ndani ya ndoa ni mtu mwenye anakia kusaidia kupanuka na kuendelea mbali. Kuna utofauti kati ya mwanamke msaidizi na mwanamke mzigo. Kuko mwanamke mwenye abiko wasaidizi, ni mwanamke mzigo. Ni mwanamke mwenye hakusaidie lakini anageuka mzigo maisha yako. Mwanamke mzigo ni mwanamke mwenye du 1er au 31 décembre anakuambia madepense yake, anakuambia maprobleme yake, lakini hayaleta wazo hata siku moja ili huduma yako ipanuke, ili sur le plan professionnel upanuke. Lakini mwanamke mzigo ni yeyote yule ndani ya maisha yako ambaye iko na kuongezea poids na lourdeur ubitu kunafanya. Bwana asifiwe sana. Badada, pasteur, jua nini mie siolewe? Mimi nachelewa kuolewa. Dada, inawezekana bagarso bakikuangalia habakuona kama msaidizi, banakuona mzigo. Unajua shida ya makanisa zetu za Protestant, kila fia akifikisha 17 ans anaona salisha kesha. Lakini kenye makanisa na erere kubwa makanisa tulifanya, hatukuprepare badada kwenda kundoa, lakini tulibaprepare kwenda sijui. Niko natafuta terme ya adabu hii ndasema nao mbele ya watu. Kama mwanamke anaweza fikiria kwamba kwenda mndoa anapelekea bwana yake mwili tu, maana yake yule mwanamke na kahaba ni kitu kimoja. Mwanamke wa ndoa ni zaidi ya mwili, mwanamke wa ndoa ni zaidi ya mwili, maisha anakusaidia kupanuka maisha. Utajuaje mtu aliyeoa vizuri? Angalia huduma ya mtu mwenye alioa mzuri, huduma inapanukaka. Utajuaje mtu mwenye alioa mzuri? Angalia sur le plan professionnel, kikazi, kimaendeleo, anapanukaka. Sababu mwanamke anakuwaka na uwezo ya kureorienter bwana yake na kumpeleka mpaka mdestine yake. Mwanamke msaidizi, elle vient booster tes capacités. Ulikuwa chini, mais ukikutanana na mwanamke msaidizi anakia kukuongeza, anakuya kukuongeza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inamuita aide semblable. Bwana asifiwe sana. Badada, niwaambie kitu kimoja. Fille anaweza jiandaa juu ya maisha. Le problème c'est quoi? Ba fille wenye banajiandaa juu ya mariage banakuwaka na akili moya, kwenda msalon, kuvala mzuri, kujipodoa, mini jupe, pantalon, kubipe. Fille mwenye mizigo.
Lakini fille mwenye iko najiandaa juu ya ndoa na kuwa msaidizi ni fille mwenye anajipangaka kimaisha. Garçon anakukutaka ungaliki kwenu, unaanza jipanga kimaisha, unakuwa hata na mawazo ya kufanya kazi, unakuwa hata na mawazo ya kujipanua. Ukikuwa mtu wa vile, garçon atakuheshimia. Inaongea kweli. Bwana asifiwe sana. Ndio maana bazazi wenye mko hapa, s'il vous plaît, muprepare batoto yenu juu ya maisha, hapana juu ya ndoa kwanza. Prepare mtoto wako. Mnajua maisha inakuwaka gisi inakuwaka. Wakati ingine fille wako unaweza peleka fille kundoa à l'âge de 17 ans, 15 ans, 16 ans, na mkamongezea ingine 3 ans kwa état civil, mkasema na 18 ans, il y a pas de problème. Anenda anaolewa, mwaka ya kwanza mimba, mwaka ya pili mimba. Na baporo watakwambia seme kila mtoto akiongezeka Mungu anaongeza sahani. Okay, hakuna problema, sahani ndio iliongezeka. Après 10 ans de mariage, bwana haiko, alikia bwana nakufa. Unashangala uko veve na batoto 6, batoto 7. Kushona ujue, na kupiga ujue, kutafuta ujue, kyokyote kile ujue. Mimi nakuambia njoo utajua kama ulikuwa mzigo maisha ya mtu. Bazazi wenye mko hapa, muandae binti zenu kumaisha. Kaka yeyote mwenye atakuona kama unakia msaidia mu maisha yake, batakupigania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitu kia tatu, raison biblique yenye ilituma Mungu anainstitue mariage, c'est pour éviter la fornication. Ni kwa kuepuka uasherati. Bwana asifiwe sana. Na jambo ya nne ambayo Mungu alifanyia ndoa, c'est pour la reproduction. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Itakauliza swali, pourquoi Satan attaque le mariage? Juu ya nini institution ya kwanza mudunia kuvita ni ndoa, haiko hata Maison Blanche? Juu ya nini institution ya kwanza kuvita mdunia ni ndoa? Wapendwa katika Bwana, kila mwenye iko hapa au moins alitoka mjamaa quelque part. Kitu kimoja, shetani anajua kama akiréussir ndoa ya mtu, akiréussir ndoa, anaréussir finance ya mtu, anaréussir destinée ya mtu. Batu wengi sana habatakuwaka walipashaka kuwa juu shetani aliréussir ndoa zao. Sababu ya kwanza, pourquoi Satan attaque le mariage? Il sait que s'il réussit ton mariage, il réussit tes finances. Shetani akivamia ndoa yako, anaréussir finance yako. Réussite sur le plan professionnel. Ukiona mtu anaréussir, manake alitoka mndoa yenye iko stable. Mwanamke mwenye anampatia pumzi, mwanamke mwenye anampatia hewa. Ukiona huduma yenye ina réussir, manake uwe kama nyuma ya ile huduma kuko mwanamke mwenye anaisukuma mbele, mwenye anaifanya iende mbele. Réussite mu domaine zote za maisha inadépendre na ndoa yenye mtu anatoka ndani. Ulipata bwana mzuri, utapanuka mbiashara, utapanuka mu domaine zako zote haraka sana. Ulipata bibi mbaya, na kuambia hata ungelikuwa na akili ya namna gani, tu vas échouer. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. La réussite dans tous les domaines de la vie dépend d'abord de la stabilité dans les foyers. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu ni PDG mu société fulani na ana réussir mu PDG, comprenez que nyuma ile mu PDG iko na foyer yenye iko stable. Ndio maana kitabu cha Proverbe 11:29 inasema hivi: celui qui trouble sa maison héritera du vent. Anayetaabisha nyumba yake atarithi upepo. Proverbe Proverbe 11:23. Mama mwenye uko unanisikia hapa, baba mwenye uko unanisikia hapa, ukitesa familia yako, ukitesa mke wako, utarithi upepo. Ukitesa bwanako, utarithi upepo. Ndio Biblia inasema. Bwana asifiwe sana. Lakini pia deuxième raison yenye natuma shetani anataka ndoa. Ya kwanza nilisema shetani akiatake ndoa anaatake finance yenu. Kitu cha pili, shetani akiatake ndoa anaogopaka unité yenu. Shetani anajua ya kwamba umoja, hakuna nguvu yenye inashinda umoja. Hata Mungu aliogopaka mkitabu cha Mwanzo 10 na Mwanzo 11. Biblia inasema hivi ya kwamba aseme batu mnara wa Babeli, batu wakasema kwamba tujenge mnara tukute Mungu mbinguni. Balikuwa na umoja mpaka Mungu akawaangalia. Mungu akasema aba batu hakuna kikitabaarete, batareisire tu, batareisire tu. Biblia inasema kitu kimoja, Mungu ilibidia bavurugie unité yabo pour que Mungu areisire ku détruire le projet. Shetani akivunja unité yenu ndani ya ndoa hamwezi simama. Shetani akireisire kuvunja unité katikati ya watoto ndani ya ndoa, ndani ya familia fulani, ile familia haiwezi réussir, itashindwa tu. Psaume 133, premier verset jusqu'au deuxième verset, inasema hivi: voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Wapendwa katika Bwana, Biblia inasema kwamba c'est comme de l'huile précieuse qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur les bords de ses vêtements. Et c'est là que Dieu déverse l'onction. Ni pale Mungu anaachiliaka neema wala baraka. Mungu anapoona umoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakuwaka kila siku na mfano ya marafiki yangu ambao tulikomalana nao. Bale marafiki yangu walikomalaka mfamilia yenye ilikuwa divisée, baba waliachana na mama yao. Na sasa balikuwa, nafikiria balikuwa basaba hivi. Katikati yao mlikuwa wanawake wawili. Mais lakini bale marafiki yangu, ule rafiki yangu, baba waliwaachaka. Mais waliungana mkono ile seti. Huyu anapata $10 analipia mwenzake leo université. Huyu anapata 20 anatumia mwenzake kesho kwa école secondaire. Bali kuokotana. Leo ni wanaume ya nguvu mwa vile ya Bukavu, hauwezi batikisa. Juu ya nini? Umoja na kuwa na kitu kia nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu walio na umoja wanaweza anzia ku zero na watafika kumili. Kama watu iko na umoja ndani ya ndoa, wanaweza anzia ku zero na watafika kumili. Lakini mkikuwa divisé, mnaweza kuwa na mile na mtajikuta mko ku zero kesho, sababu umoja ilivunjika. Bwana asifiwe sana. Kwa nini shetani anataka ndoa? Jambo ya tatu inatuma shetani anataka ndoa. Shetani anataka azuie maombi yenu, anataka azuie maombi yenu. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: Maris, montrez à votre tour de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes, comme avec un sexe plus faible. Honorez-les, comme devant aussi hériter avec vous de la grâce de la vie. Qu'il en soit ainsi, afin que rien ne vienne faire obstacle à vos prières. Hata wenje unaombaka vya ajabu, uombe munyumba yenye hamuna amani, ile maombi na ile upako itakuwa na kuishia hamo. Shetani anapiganishaka ndoa ili azuie maombi yenu, sababu anajua kwamba mkiungana kwa pamoja Mtaomba na mbingu zitawasikia. Sababu Biblia inasema wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu na mimi nitakuwa pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja fulani hana amani na kwake kunyumba, na alikuwa mtumishi wa Mungu. Akasema seme, kama niko na probleme na wewe njo Mungu mwenye mimi naombaka juu nisijibiwe, sinda kuacha tu kunyumba, mimi naomba. Bongo ile vya kutiana moyo ile. Biblia inasema hata kabla ya kutoa sadaka yako, ukijua uko na probleme na jirani yako, depose kwanza ile sadaka pembeni ya madhabahu, uende upatane na jirani yako, kisha ufanye nini? Uende utoe ile sadaka. Kama inaweza kuwa vile kwa sadaka, itakuwaje kwa maombi? Shetani anapiganishaka mafamilia ili azuie maombi yenu. Bwana asifiwe sana. Jambo ya ine, pourquoi Satan combat les familles? Shetani anapiganishaka majamaa juu ya combattre destinée ya batoto, pour détruire et empêcher la destinée des enfants. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hii mimi napana mfano. Baba, kia na mtoto wako Kedi, nisha jina yako sasa. Kia na ule mtoto. Bwana asifiwe sana. Kuya tukumkuye mkuye babi. Nimesema jambo ya ine, kwa nini shetani anapiganisha kama jamaa? Pandisha hapa. Shetani anapiganisha majamaa kuampeshe destinée ya watoto. Angalia. Huyu ndio mzazi wa mtoto. Mimi nauliza Peti, unayabe ya tricot? Est-ce que anajua bei ya tricot? Anajua bei ya pantalon? Amone kana sape. Ashafika msoko. Nani alimletea? Nani alimletea? Si mnaanza elewa kama réussite wala échec ya maisha ya mtoto inadépendre na échec wala réussite ya mzazi. Mzazi akishindwa maisha, batoto nao biko na pourcentage ya mingi ya kuishindwa. Biko na pourcentage ya mingi ya kuishindwa. Mimi namjua dada mmoja fulani, alikuwaka ni dada mrembo. Kaka mwa fulani akampenda. Lakini alipompenda ule kaka, wakati yenye alianza mchumbia, balishakuwa mbali. Akamuuliza tu, familia yako ni familia gani? Aseme njoo ile familia fulani. Ule kaka akasema binaishia hapa. Binaishia hapa. Sababu gani? Mtoto anakuwaka vyenye aliona mwabo mnyumba. Mtoto anakuwa vyenye aliona babake na mamake huko mnyumba. Bazazi wenye mko hapa, biote wenye mnakuwaka mko unafanya mafamilie zenu ni stage watoto wenu biko amo. Mtoto mwenye hajawahi kuona babake anapiga mamake, hata piga bibi yake. Mtoto mwenye hajawahi kuona babake anaambia mamake mbaya, hawezi ambia bibi yake mbaya. Mwanamke mwenye hayaonaka mamake anajibia babake, hawezi jibia bwanake. Lakini mara mingi tunakuwaka some na matokeo ya yenye tulifundishiwa majamaa. Ukiona mwanamke wala mwanaume anashindikana ndani ya ndoa, le problème ni source kwenye alitokea. Source ya kwenye alitokea. Mtoto leo anaweza anza masomo, atena mkoleje huko kwetu mkoleje si ni vile? Atena mkoleje. Anaanza college, anamaliza college, kisha anakuwa ku université. Baba ase hapana, hata somea huku, ndamtuma fasi fulani aende somea hako. Tout cela ina dépendre na réussite wala échec ya huyo. Batoto bengi biko ba maibobo leo, lakini abangi pashwa kwa ba maibobo. Biko ba maibobo paske bazazi yao balishindwaka. Leo dunia kwa enfant de la rue, mais en réalité rue ayazalaka mtoto. Ni échec ya mafamille. Famille zikishindwa, hata kanisa kuna magumu ya mingi. Bakosa adabu ya mkanisa, si ni bakosa adabu anatosha kukosa adabu kwao. Mwenye aheshimia babake anaweza heshimia pastor.
Mwizi wenye banatesa nchi, banatesa nchi. Mnafikiria ile mwizi ilianzia wapi? Kule wala majamaa. Utakia kutatua en réalité na ile wizi ilianzia kwao. Papa alikuwa anamwachia responsabilité $10 uchunge baloki yako, alishamaliza 8 ye peke. $2 inasaidia baloki yake. Siku mtampatia 10 millions de dollars, maana yake atadétourner 8 millions, 2 millions yatumikia nchi. Shetani anapiganaka na majamaa paske anavizaka destinée ya batoto. Bazazi wenye muko hapa, mimi nabasupplier kwa huruma ya Kristo. Kama ungelishindwa maisha, jikaze uréussir juu ya watoto yako. Chance yenye wao kupataka, patia watoto yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Est-ce que mnajua quand même hata maambition mu maisha zinadependraka bazazi na réussite ya bazazi wala échec ya watoto ya bazazi? Je peux donner un exemple yenye iko très concret tu hapa. Tuko na honorable Patrick ici. Muko nafikiri kama mtoto wa masikini angelia wasabi ya député national. Tuko naongea kweli sana mwa tuongee kweli tu, vérité kabisa, vérité. Ila hii mawazo tu anaona bazazi waliréussir. Mbo mtoto kamata hii $10 unaweza patia watu. Beba nakufuata biko kuimbia. Plus una réussir maisha, una permettre batoto ba ambitionner vitu vikubwa maisha. Mimi nakwambia kweli. Regardez États-Unis, batoto ya ba George Bush banarudiaka, banarudiaka, ba Clinton banarudiaka. Pourquoi? Réussite ya bazazi ya mupassé ni réussite ya batoto leo mu présent. Wende kwa internet uangalie ba grand banquier ba mudunia, ni mafamille, ni mafamille. Ni mafamille fulani. Bulaya kuko métier yenye mtoto wa maskini hawezi fanya. Mfano avocat, hauwezi kuwa avocat. Médecin, noko mtoto wa mkeraminzi ae. Kuna kwa kama viwango mwa fulani ni mamétier wanaita mamétier ya ba noble. C'est pourquoi réussite ya bazazi ina garantir réussite ya batoto. Est-ce que mtu kunanisikia hapa? Bahati yenye bazazi yako hawakupatia, kapatia yo watoto yako. Kwenye wewe bazazi yako hawakufikishaka, fikisha kwa watoto yako. Tumika usiku na mchana, kama ni miguu chini tembea, tia mzigo kukichwa, hakikisha uko unasomesha quelque part ku université, parce que ule mtoto atakuwa heshima yako siku moja. Est-ce que mtu kunanisikia mzuri? Quand vous réussissez dans la vie, vous donnez à vos enfants la chance ya kuendelea. Est-ce que mtu ananisikia mzuri? Kanisa, est-ce que mnanisikia mzuri? Bwana asifiwe sana. Un pasteur siku niko namfuata kuna ubiri, anasema hivi. Asa un jour kwa famille mwa fulani alikuwa anazoea tembelea mu ville mwa fulani. Na alafu sasa alikuwa anafika mwa ile ville anakuta ilikuwa famille ule papa alikuwa anatumika kwa ONG, alikuwa ni kama ni expert, alikuwa mtu mkubwa sana. Mais un certain moment ule papa kaingia munjia kudanganya bibi yake wa sherati, ule papa kaanguka musida. Mwisho papa akakufa na bibi yake na akafanya nini? Akakufa. Il avait déjà réussi la vie. Batoto walikuwa wanasomea makoleji ya mwa ile ville kule. Un jour le papa ndo wili mwa ile ville anakuta batoto kama ibobo kanasema français. Anasema papa pasteur, s'il vous plaît. Kisha anakangalia, maibobo gani mwananiua? Kisha anamwambia c'est papa, je suis le fils de tel tel. Kisha katoto kanamwambia seme arrêtez-vous un peu, je vais vous dire. Kisha anamwambia sema auparavant, lorsque vous veniez dans cette ville, chaque fois, on vous soulageait chez nous. Il est arrivé un certain moment, mon père est entré dans les désordres. Il a attrapé le sida. Après quelque temps, mon père est décédé. Maman aussi était décédée 2 ans après mon père. La famille de mon père a pris tout ce que papa a laissé. Ils nous ont laissé des orphelins. Aujourd'hui, je dors dans la rue. Mimi nauliza, ule mtoto anashindwa maisha juu ya nani?
Anashindwa maisha juu ya nani? Anashindwa maisha juu ya nani? Eske mtu kunanisikia mzuri? Ba jeune wenye muko humu, faites attention, faites attention, faites attention, faites attention. Uko unafikiria kwamba habina aseme hakuna problème. Uko jeune ulishazala bafie mbili, tatu. Uelewe kama na njo conflit tatu zile za kesho mu absence yako. Conflit tatu za kesho zile. Badada mujichunge juu ya watoto wenu kesho. Ba mama, kama ulishindwa hata kuwa fidèle juu ya bwanako, kuwa hata fidèle juu ya watoto yako. Kuwa hata fidèle juu ya watoto yako, papa mwenye uko hapa wala jeune garçon. Sois fidèle pour tes enfants, sema basi batoto yangu nda protéger destinée yabo. Est-ce que mtu kunanisikia hapa mzuri? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rudie. Bwana asifiwe sana. Quelles sont les caractéristiques d'une très bonne famille? Mfamille, une bonne famille, caractère yake ya kwanza ni amour. Sema amour. Sema amour. Sema amour. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Upendo. Upendo ndio tabia ya kwanza ya familia. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unajua kuko ma mariage mingi zenye banaswanyaka les apparences, mais en réalité haiko njo véritable amour ile. Amour mundoa, munisikie, haiko kushonesha ma uniforme, munakuwa navala bibi na bwana mnavala ma uniforme. Munaweza kuwa na ma uniforme na ni ma apparence ile. Est-ce que mimi naongea kweli? Bwana asifiwe sana. Amour mundoa haiko mikono, munakamatana mikono hivi. Ase wanapendanaka. Munaweza kamatana mikono vile katikati ya watu na mwenzako anekalia kumiba na tuna habari. Bwana asifiwe sana. Amour mndoa haiko kisi mnajikomporte mbele ya watu, hapana. Kitu kia kwanza kinaonesha kama amour iko mndoa ni vérité. Munaambianaka kweli. Kila mtu anaambia mwenzake kweli. Siwezi danganya bibi yangu, siwezi danganya bwanangu. Signe ya pili ya vrai amour ndani ya ndoa, c'est le pardon. Hapana kukumbusha mwenzako na ulikosea tena hivi, na ulikosea hivi. Vrai amour dans le foyer, signe yake ya pili, c'est le pardon. Bwana asifiwe sana. Signe ya tatu ya amour ndani ya ndoa ni kupatia mwenzako cadeau. Sema cadeau. Sema cadeau. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hawezi ambia bibi yako nampendaka wala bwanako nampendaka na umalize mwaka mzima hayamofrira kata cadeau. Bwana asifiwe sana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akafanya nini? Akamtoa. Si nyingine ya amour ya kweli ni wakati yenye unakumbukaka bibi yako wala bwanako. Unaweza patia bibi yako franga yenye haina kazi. Chérie, si mimi nakupatiaka. Sasa hazina kazi. Mimi nakwambia mara hizi hazina kazi, ufewe unapenda. Na ile siku namkute kwa cheka cheka. Tauliza chérie, ulishinda eh? Siasikia sauti yako. Iko tu kwa cheko kacheko kacheko kacheko. Ba mama banapenda makado. Si ni kweli ile? Mama anapenda hata magharibi unakia na hata na sosiso unamletea hayo magharibi. Unakia nayo magharibi. Inamuonesha kama uko kwenye moyo wake. Bwana asifiwe sana. Caractéristique ya pili ya ndoa ya kweli, nilisema ya kwanza ni amour. Caractéristique ya pili, c'est la transparence dans le foyer. Transparence mu foyer ni wakati yenye mundoa hamfichikiane kitu, kila mtu anaambiaka mwenzake venye anawaza, Anaambia kama mwenzake ba planifier, anaambia mwenzake wenyewe kunafanya ile wakati. Donc mwenzako hawezi kuwa surpris na chochote kile parce que anajua maisha yako de A à Z. Ana kama mwenzangu aliniambia nenda kusoko na nikusoko. Mwenzangu aliniambia masiku nafanya hiki na ni hiki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini caractéristique ya tatu kubwa ya ndoa, nikiongea juu ile transparence, banaume mko mnaambia bibi yenu vrai salaire yenu. Banaume na nyi ba mama mko naonesha baba yenu vyote mnuzishaka. Unarudia magharibi, unaleta, unasema, unatia, unaambia chéri tusavie na we. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fasi mwa fulani Bwana alikuwa na salaire, nilete mfano ya $1000 kwa mwezi. Akakuwa naambia bibi yake ki anakuwa na salaire ya 300. Et maintenant après des années, plus de 5 ans, bwana anatumikaka ile ndoa, bwana anatumikaka mwele kazi. Bibi yake akia apprendre que bwana anakuwa na salaire ya $1000, mais anaonaka ngapi? Ule mwanamke atakupendaka ule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimalizie hapa niongee tabia ya tatu ya ndoa kulingana na mapenzi ya Mungu. Caractéristique ya tatu ni contentement. Sema contentement. Contentement ni nini? C'est l'état où le sentiment de quelqu'un qui ne désire rien de plus. Roho ya kutosheka. Sema roho ya kutosheka. Sema roho ya kutosheka. Sema roho ya kutosheka. Mu maisha watu wote wakupata neema moya. Kwa mwa wenye walianzia hapa, maisha inakuwa hivi. Kwa wenye wanaanzia maisha hapa chini kwenye niko, na kwa wenye wanaanzia mweskalia ya kwanza. Kwa wanaanzia mweskalia ya tatu, na kwa wanaanzia mweskalia ya nne. Lakini ikiwa uko mwele eskalia ya chini kule, jifunze utosheke na vile wanawake wanapataka. Ndoa mingi zimeharibika sababu wanamke hawana roho ya kutosheka na bwana hawana roho ya kutosheka. Roho ya kutosheka ni roho ambayo itakufanya hata ukiona mtu anavala mzuri kukushinda hauhangaike, unatosheka na ile yako ya bei chini yenye unavala, unaiwa kama njoo yangu ile. Roho ya kutosheka ni roho yenye itakufanya uko nkipa, jirani apige nyama, upige sombe, ile sombe yako unaona tiamo ki maji, anasikia harufu ya kanyama mwa ile na wanatengeneza ki maji biko na akili. Kwa ki maji ya nyama. Wakula sombe me unasikia nyama njoko nakula. Tosheka kama hauna ile nyama, kamata ile ki maji ya nyama unaona tia mule, unakuwa nakula nyama kwa imani mwa ile gutu. Roho ya kutosheka. Banaume ngapi balishaingia maerere juu ya bibi yenyewe abatosheki? Mwanamke anapenda akwe kutaa siku moja. Mwanamke mmoja akaambia bibi yangu siku moja aseme, mie ningelikuwa mama pasteur kama kila dimanche mimi nachomokaka. Mimi nachomokaka. Asa unakuwa Asena akakatalia. Unamwambia sitaki tena kanisa. Bibi yangu akanambia tu, akamwambia mama, hivi kisi niko tunakomala mwetu tunajifunza maisha ya kutosheka. Tukavala kikwembe moya tunatosheka. Tukikosa tunakosea mwetu. Tukipata tunapatia mwetu. Dans la vie musiingize babwana yenu muroho ya kuiba na roho ya musiwaingize mu maerere maisha juu ya kumulomba zaidi ya Kenya naweza weza kupatia. Lomba bwana wako, unaka bwana wako iko na mshahara ya leta 200,000 francs, 300,000 francs. Super wax ya nini? Roho ya wizi ile. Roho ya wizi ile na inasindikizwa na roho ya ukahaba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Bwanako kuna salaire ya 150, pangele 150, tosha za nyumba ya kupanga, za stock ya mwezi, na mweke épargne kidogo, na kama moja ya kumi mtapelekea Mungu, mnapeleka kule. Tosheka kwanza na ile. Kama ni zilipendwa, vala hayo kwanza vile, njo maisha ile. Vala kwa vile. Benye balivalaka, benye banavala mzuri leo, pase yabo kabauliza watakwambia tulianzia mu Dubai. Pase yabo kabauliza watakwambia tulianzia mu hiki na hiki. Mais présent inafuchikaka pase yote. Na wewe kuko siku présent yako itafuchikaka pase yako yote. Tosheka na vyenye viko leo. Bwana asifiwe sana. Mimi namalizia hapa. Mungu ya jana nilimwambia hivi, petit kichwa sikusumbuke kubure. Uko na bezia mwanamke, uko na bezia itikishe watu. Akanambia mwanamke, kaambia kama utapatia watu chupa moja Fanta, uiwapatie hayo. Après mariage ndio mariage. Usiende kamata madeni juu tuitikishe. Mbokisha tukisha kuitika kisha. Kisha après 2 semaines ya ndoa ndio niliwaka nilioa. Ile siku ya kwanza nikaona tu watu yote. Bona ndoa. Nasikia bien, unajisikia sasa kwa Mungu mdogo ile siku anakunyangula, unatapita pale anakuambia anakunyangula mgulu, unajisikia sasa Mungu mdogo. Après 2 semaines ya ndoa. Unajua après siku moja ya ndoa watu wanakia kunyumba kwa kuletea mafanta, ase mimi sikukurépondre, anakia anakurépondre. Inafika mu niveau moja unakata. Njoo naanza yua kama ulioa. Njoo naanza yua kama ulioa. Sikia nakwambia rasio leo. Kesho, kesho yake, mwezi, manake na mpaka siku ndakufaka kiana shimama.